Amani iwe juu yenu. Tunafahamu utamu wa ladha ya mapenzi na tunafahamu uzuri wa mwanamke na mwanaume, lakini shida inakuja uelewa na ufahamu juu ya watu hawa katika kuwaendea na kufahamu zaidi ni vitu gani wanavyostahili kufanyiwa ili waweze kupata amani hiyo. Mapenzi ni kitu nyeti chenye usiri mkubwa sana ndani yake, na daima huwa kinahitaji ufundi na utashi wa hali ya juu. Ndio maana wakati mwingine huwa kinahitaji muda wa kutosha. Sasa ili kuweza kupata majibu sahihi ya kuweza kumfikisha mkeo, unapaswa unisikilize vizuri. Mimi naitwa DEDEDSHUD. Kazi yangu ni kuhakikisha kwamba wewe unaelimika na mimi na unaenjoy kwenye ajenda hii ya mahusiano. Yawezekana ufahamu, lakini leo nataka ufahamu. Unafahamu sehemu muhimu inayompa raha sana mwanamke? Sio kumpa raha tu, inayompa raha wakati wa kufanya mapenzi ama tendo la ndoa. Hivi unafahamu? Ifahamike kuwa tendo la ndoa au ngono ni tendo kuu lililo na furaha kwa binadamu, lakini wakati huo huo tendo hilo kwa wanyama lipo kwa ajili ya kuzaana tu. Mapenzi au tendo la ndoa ni sanaa kubwa sana, hivyo inatakiwa uwe fundi na mbunifu ili kuweza kufahamu ubunifu zaidi wa jambo hili. Yafuatayo ni maeneo 12 yenye msisimko, na kama mwanaume atayashughulikia pasavyo, basi bila shaka mwenzako atafurahia uumbaji wake Mungu. Sikiliza. Mdomo wake. Tunaposema mdomo wake, maana yake ni hii. Tumia mdomo wako, ulimi wako na meno yako kuchezea mdomo wake wa juu na wa chini. Mbusu kwa msisimko mkubwa, huku ukinyonya ulimi pia. Kunyonya ulimi huchangia kasi ya mwanamke kwenda kileleni. Kuweni makini sana katika swala zima la usafi wa kinywa. Swala hili ni muhimu sana. Usafi ni ajenda nyeti sana kwenye sekta ya mahusiano. Hakikisha unakuwa smart na msafi kwenye ajenda ya kinywa. Ya pili, uke na kinembe. Tumia kidole chako cha kwanza cha mkono wako wa kulia, pole pole pitisha katika mfereji wake wa uke, ukianzia chini kutoka kwenye matako ama makalio, huku ukiwa unapandisha juu. Fanya hivyo mara kadhaa kutegemea na umbo lako na urefu. Unaweza kuchanganya zoezi hili na kunyonya matiti yake, na hapo utaona upumuaji wake mwanamke unabadilika, huku majimaji yakiwa yanaongezeka kwenye uke taratibu. Kwa kawaida kinembe cha mwanamke huwa kimejificha, lakini ukifanya vizuri zoezi hili la hapo juu, na chenyewe huwa kama uume, kitajaa damu na kuinuka. Kinembe kipo juu kabisa ya mfereji wa uke na ukubwa mfano wa harage, au kwa wanawake wengine huwa kidogo zaidi. Tumia kidole chako cha kwanza taratibu, zungusha zungusha kidole juu ya kinembe, pandisha na kushusha kidole chako. Unaweza kumfikisha kwenye kilele cha mapenzi kabla hujaingiza uume. Wanawake wengi watafurahi ukitumia uume wako uliosimama vizuri katika kupigapiga eneo la kinembe. Hali hii hufanya uume kuwa wa moto, na unapomwingilia joto la uume wako litafanya raha ya tendo hili kuwa kubwa zaidi. Kinembe ndio sehemu ambayo kwa asilimia 80 huhusika na kazi ya kumfikisha mwanamke kileleni. Na kwa kuwa kinembe kiko mbali kidogo kutoka kwenye tundu ya uke, si rahisi kwa uume kufika. Hivyo hapa mwanaume anatakiwa ajisukume kwa makusudi kabisa kwenda ndani ili shina la uume liguse kinembe ama kisimi wakati wa kuingia na kutoka kwa uume. Tukitoka hapo tunaenda kwenye sehemu nyingine, matiti yake. Matiti yake ni sehemu muhimu sana kwa mwanamke. Kama ilivyo kwa uke wake, utampatia raha kamili kama ukiweza kuyapapasa papasa vizuri, huku ukiyaminyaminya taratibu kwa upole wa kimahaba, utayaramba na kuyanyonya. Masikio. Wanawake wengi hupata burudani unaporamba masikio au kunyonywa au kuyapiga mabusu kwa taratibu, huku ukiwa unatoa sauti laini kwa mapambo ya kumsifia. Sehemu ya nyuma ya shingo. Tumia ulimi wako kumramba sehemu ya nyuma ya shingo kwa mwendo wa kutekenya tekenya. Tumia ncha ya ulimi kwa kutekenya tekenya, kwa kufanya mduara na kuendelea kuchora mduara na kurudia rudia mara nyingi. Hapo utaiona ladha ya uumbaji wake Mungu. Sehemu ya nyuma ya magoti.
Sehemu ya nyuma ya magoti ina miishio mingi ya mishipa fahamu, na utashangaa jinsi ambavyo mwanamke atapata burudani kwa kushughulikia vema sehemu hiyo. Papasa kwa juu taratibu, huku ukiwa ni minyaminya katika ladha ya kuvutia, na huku ukiwa unatabasamu, na huku ukiwa unatoa lugha na sanifu yenye kuremba maneno mazuri. Sehemu ya ndani ya mapaja. Tumia upana wa kiganja chako kupapasa kwa ulaini sehemu ya ndani ya mapaja. Fanya hivyo juu huku ukimbusu mapaja yake taratibu. Mabusu ni sehemu salama ya kumfanya mwanamke kwenda salama safari yake. Matako ama makalio yake. Wanawake wengi wanapenda kuchezewa matako yao kimahaba. Anza kwa kuyapapasa papasa, endelea kwa kuminyaminya kwa kutumia vidole taratibu taratibu, kama vile unafanya massage. Miishio yake. Miguu imejaa miishio na mishipa fahamu kiasi ambacho baadhi ya wanawake wanaweza kufika katika kilele cha burudani ya tendo la ndoa kwa miguu yao kushughulikiwa na kupapaswa vizuri sana. Huo ndo ukweli na ndo utamu wa mapenzi na ndo asili yake. Uso wake. Mwanamke atafurahi sana utakaposhika uso wake katika hali ya mahaba na huku ukitabasamu. Na wakati anafanya hivyo, unaweza kumbusu midomo yake, mashavu yake kwenye paji lake la uso, hips zake. Hapo sasa, kwa wale ambao mnatamani kuwa na wanawake wenye mashepo, sehemu hii ni moja kati ya sehemu ambazo zinamfanya mwanamke ajisikie amekubalika kabisa. Iwapo utashika wakati wa tendo la ndoa huku ukiyatengeneza katika burudani yenye ladha ya utashi ya kuminya, tengeneza, shika vyema hipsi zake, utaenjoy burudani jinsi ambavyo mwitikio wake utakavyokuwa mkubwa. G-Spot, unaifahamu hii? Ni hiki. Sehemu hii ipo ndani ya uke ambayo inapata hisia kubwa sana ikibonyezwa bonyezwa na kuchezewa vizuri ipasavyo. Mwanamke anaweza akapizi mara mbili au zaidi kwa wakati mmoja. Hii ni njia rahisi ya kumfikisha mwanamke kileleni. Mwanaume aingize kidole kwenye uke na kubonyeza na kusugua sehemu ya uke. Sehemu hii imekaa kama sponji na huwa ngumu kwa kadri inavyozidi kubonyezwa. Mwanamke anaweza akawa anajisikia kama anataka kukojoa kabisa na hawezi kukojoa, ila raha atakayopata ni kubwa sana. Ni muhimu kutambua kuwa sehemu hizi 12 ni muhimu sana. Swala wawili wapendanao ni kwamba wawe wawazi na wawe huru wa kuambiana jinsi mtu anavyojisikia. Ndio maana tunasema kwamba epuka sana kufanya mapenzi kimya, ububu, yani huku huzungumzi chochote. Maneno ni sehemu inayomfanya mwanamke ajisikie raha na furaha wakati wote mnapokuwa kwenye mapenzi. Jamani, epuka kuwa bubu kwenye swala zima la tendo la ndoa. Sauti ya chini yenye ladha, yenye mvuto, yenye kusisimua. Asante. Naitwa Deris. 0658 21 3300. Ni cheki huko Instagram, andika tu pale Goodheart_TZ, Facebook Goodheart Tanzania, email ni goodheart.co.tz@gmail.com. Tafuta kitabu cha Barafu Ichemkayo, kuna mengi zaidi nimejifundisha mle, lakini pata CD hizi kwa bei ya chini kabisa. Naitwa Deris.